Don't value you as my relative anymore. It is Cliff, your son, who raped me. Si mimi nilimtaka. How can I seduce my own cousin alafu mnaniforce ni abort so that I can die? When your own husband who is my uncle alilala na mimi akanithreaten na nilinyamaza.
Ah, I'm fucked up, bro.
Huh?
My cousin aliniua.
Your cousin. Sasa ni aje mzito? Ni aje mzito? Oye, ni aje? Mmesubscribe? Kiasi tu, dakika moja. Madam hata wewe dakika moja tu, hatuna ubaya. Hamja subscribe hata hamna habari. Hamna habari.
Ai, ai.
Kiasi tu, dakika moja tu. Siko ubaya, mnaweza angukia. Kuna project una roll up. Uko fiti. Are you fan of TikTok?
For digital.
Umeona sura kama hii pale. Na nyinyi wa
Yeah.
sasa nyinyi
Wametumia tu kabisa.
ndio maana tu nimesema hii corridor nimeikawia sana.
Mm.
Na apparently nikaa sijuani na watu sana, lakini yote tisi hata ija. Sina ubaya, mi pia ni hustler.
Okay.
Maybe watu wa hii area watakwambia juu kitambo ni jua limekuwa maisha tukangi.
Oh. Mm. Mm.
Napiga hustle hustle za mayouth and youth for youth.
Mm. Mm.
Kitujenga tunawajenga, ni ya kujengana.
Mhm. Mm.
Labda acha nikuonyeshe channel yetu. Umesema utembeze madamu kiasi kiasi zake.
Eh, amenisumbua sana akasema a stretch.
Acha stretch, acha sikie vizuri.
Mm.
Oh, mi naitwa Steve. But channel yenyewe
Chivo. Mm.
unaweza iangalilia hapa hivi. Na mimi unaweza angalia tu. Si hapa ni agenda equality. Shika. Bora usiplay unaweza angalia kama umesikia jina kama.
Comrade Flavour. Babe, umesikia kitu kaa hii?
Umesikia pale?
Mimi sijaisikia tu.
Kwani mnafollow kina nani ndugu yangu? Sasa hii hata mkishikwa na Ruto juu hamjafollow vitu kama hii. The only flavor in the city bazee. Kwani mnafollow TikTok aina gani?
Unajua, okay, unajua sisi most of tuko too busy na mambo yetu ya familia, kazi kazi nini. Na
Busy kila mtu akataa Ruto anatufuata na niko very sure huwezi kuwa busy kuliko Ruto.
eh, najua lakini sasa the time uko nayo tumia hiyo kitu unaona inaweza kuget kitu ya maana.
Sema ni busy kuliko. Sasa hii kitu yote haiwezi kupatia kitu ya maana.
Inaweza ndo tumejua sasa ndo tunaweza nini.
Hadi naangalia hivyo tu ndo unaona kadeta hizi saidia shu.
Ah, itasaidia, inaweza saidia.
Baby girl vile tuna struggle hivi. Lakini hatuna shida. Mimi naomba tu kihasla tu.
Mm.
Hata natembea na public wifi hapa tafadhali.
Okay.
Mimi nataka kufika 1 million subscribers by the end of this year.
Mhm.
Mm.
Lakini siwezi fika nikikaa kwa nyumba. Lazima pia nijitume. Kila kazi ni ya kujituma. Hapa pia lazima ujitume.
Mm. Mm.
Upatie watu reasons why they should subscribe.
Mhm.
Uambie ni program nzuri ama mbaya.
Mhm.
Ndio pia wakikubali wakuje kujenge na si pesa.
Okay. Mm.
Me, every subscriber matters to me.
Sure.
Hata nimewasha wifi.
Ah,
Mnifikishe juu every step begins with a journey of 1,000 miles inaanza na single step.
ni kweli.
Na hizo already ni steps mbili.
Mm.
And then you tell a friend to tell a friend. Nitafika mbali.
Mm. Mm.
Kama hamna friends,
Tuko na friends tu.
Kanao.
mni subscribe yetu tafadhali. Mi sitaki kuharibia, you are stretching out.
Okay. Huyu ndiye anakuanga remote controller. Cha kusumbebo nini? Na subscribe. Si unajua password.
Yeye ndio PA wako. Huyu ndio una use msichana.
Eh, huyu ndio kila kitu. Huyu
Anakupatia allowance. Kwa sure.
Eh, ni mzee poa.
unaona vile ako fiti, that means mwanaume anajituma. Mtu hawezi kaa fiti hivi na
Labda alizaliwa fit. Pia unaweza kuwa unachukua credits za watu wengine. Si ndio Pami?
Mm.
ai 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 ai, ai. Eh.
Unless ungeniambia before and after ndio sasa tuone.
Mm.
Nikwambie kana kafi.
Sasa before hiyo maybe sasa
Labda before yake alikuwa fittest, alafu wewe sasa umemtoa fittest ukamweka fiti.
nimemweka ako best. Sijaiona akicomplain. Ako poa.
Kila kitu fiti.
Mm. Dada sasa unaona ako na mimi hand to hand.
Ndio nimetafuta hapo kwa wifi.
Siweke hiyo nini ya kuwekea password, nipe kuwekea password.
Nitafutie sawa.
Ah, maybe see those trees are looking nice.
Mm.
Next month ikipata kado tunaweza move in area kaa hiyo sasa.
Kwani kazi yenu ni kuhama hama?
Eh? Hapana, tunapenda good environment place at least kuko cool.
Mna kazi ya maana na Nairobi.
Whereby hata Talia anaweza kuwa secured, si ndio?
Sasa najua naweza penda huko na security.
Eh, so itabidi tumeama huko huko juu huko.
Mm.
Kuja somewhere huko chini I feel that.
Mm. Comrades Flavour for 75K subscribers, bonyeza na watch.
Mm. Mm.
Ameenda nikuwekee pia.
Ye sasa ndio atanipeleka ni watch yake ama ni watch.
Hapana, usikwe kafukusi, usikwe kafukusi.
Tunapeana hiyo time ya okay, we all usually watch kila kitu pamoja, movies nini nini, just couple goal.
Mm. Hizi goals ni zile za kwanza love, usija itafika time mnapigania remote, hata sasa hakuna kitu mnaweza watch.
Remote sasa hiyo ni ya Talia. Sisi tulimnunulia TV, yeye ndiye anatumia huyu mtoto wetu huyo mdogo.
Hata mi hata mi pale na nipata mtoto bana, kiereta nini bana, hamtulii
Oh. Hmm? Ai, sahii unajua hii maisha
bami
Hizo ni baraka.
kerere,
lazima ujipange. Lazima ujipange bro.
si nyinyi ni wadogo sana. Mi nikiwaangalia hata mnakaa 18 19,
Ai, zi, hakuna.
Eh? Si ni wazazi.
Sisi ni wazazi bana. Kuna mtu.
mkakaa chini mkapanga tu mkapu. Baby girl, hebu kuja nikuulize swali hii, nataka kukuuliza tu chini hapo.
Hii
Siendi naye, siwezi muiba.
usinigonge.
Ah, kwani hujiamini?
Ah, kujitambua.
Eh, na mtoto ni hao
Ah, anatano 1 year November.
November.
Mm.
Ama ni next month bado. Ai.
November. Mm. Ya nini? Eh.
Na mimi nakuona kama je, mmeoana wana na step pamoja.
One year. Eh. Eh.
Ai, so umeniworry sana.
Mm.
Mkuu, hebu kuja bana. Unajua kwa lugha yetu kuna mtu anaitwanga JPT. Unakaa JPT utulii bana. Unakaa ukicheza kidogo unamwaga ndani.
Ai.
Ukiuliza JPT ni nani, anaitwanga Jamach.
Mm.
Ushasikia word inaitwa Jamach?
It's new to me but not that new much to me.
It's Jamach.
Mm.
Na si match ya football.
Okay.
Utaulizia tu watakwambia.
Mm-hmm.
But congratulations you are a father.
Thanks bro.
Haukuruka mtoi?
Eh?
Haukuruka.
Ah, siwezi ruka mtoi cause unajua hiyo
Aliruka.
Hawezi.
ni mambo ya God. God akipanga huwezi go against.
Na wewe ulipanga ama ni Mungu alipanga?
Okay, ilikam tu ika happen.
Kwa kusema tu kweli.
So ikabidi tu ni take responsibilities.
Happen na mlima kama mtumi protection una expect this happen. It's really happen aje.
As in, eh? Si lazima
So right now are you planning to add another one ama ita happen to but
God willing, mambo ikienda poa, pocket pia iko increasable. Tuna add tu.
not?
Mm.
Okay, pia napendanga okay, kitu tu imenitouch tu.
Mm.
Okay, I thought you were young but mnani challenge kidogo.
Okay.
Hii channel yetu kuna reason tulianza. Maybe sijawaambia briefly. Ndio maana pia usisubscribe pahali ni ujue umesubscribe nini.
Mhm.
Hadi vile tulianza ilikuwa na plan.
Mm.
Kulikuwa kuna happen a lot of deadbeats of which wako.
Mm.
Kuna a lot of single mothers, hiyo nao mnaona.
Mm.
Na saa zingine unaweza blame msichana, si msichana. Unajua kuna unaweza sema uko na mimba na mwanaume akuruka, huwezi jiforce.
Mm. Mm.
Wengine akublock atoroke, si hakuna kitu tunaweza fanya.
Mm.
Na hizo ndo vitu tunajaribu kuelimisha watu, kuwa educate, tukisema yenyewe take your responsibility, take care of it.
Mhm.
Na mimi hii tuna si hata content hii tu nijenge tu, kama unaweza nisaidia
Mm. Mm.
kwa advice vijana wadogo. Nimechoka kupitia ma deadbeats, deadbeats. Watoto wanateseka bana.
Mm.
Watoto wako orphanages. Ukimuuliza dadi yako hajui dadi. Wengine pia juu ya pressure, unapata msichana amezaa akiwa mdogo, anaacha mtoto wa hapo tu na anatoroka.
Mm.
It's not a good thing. Unaweza ni advice ya vijana?
Okay, mi naweza ambia vijana kitu moja.
Hii sema kwa kamera, si uko sawa na kamera?
Eh, niko sawa.
Baby girl, kuja tu hapa dakika moja tu. Tusikie wisdom ya mtu akuruka mimba. Hawa tu ni few.
Juu ama kuja na hii side, kuja na hapa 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 kwa hii shade.
Okay,
Sitaki useme nimeleta bibi yako kwa jua na mchoma.
ni ukweli.
Mm.
So hii naeza ambia vijana, the moment God amekupea mtoi haimaanishi it's the end of life, ama ati uta make it, ama ati utakosa kuvaa poa, utakosa kukuwa representable. Hapana. Hiyo yote inakam na God's time, na God ndio hu plan, God ndio hu make the best decision. Unaona?
Mm-hmm.
So mayouth wenye wako na watoi, wenye wanaruka watoi, it's not a good thing to do. Unaona?
Where was your feeling ile siku uli find out that yako na ball?
I was happy like a man cause it's something I've always been planning, pia kukuwa na familia, cause I don't want to be as young as you think. Pia kila kitu iko young kwa maisha yangu. Lazima pia nikuwe na procedure whereby I have a family, I'm proud of my family.
Uko tense?
Eh?
Uko tense?
Ah, sizi tense cause ili hizi ni vitu happen. Kama ingekuwa mama yangu kukua na baba yangu walete mimi singekuwa. No. So the moment imekuja, imehappen, mi niko proud.
Ulikuwa wewe nika ulikuwa na do. Unajua ni mtu ako na do, unajua. Saa zingine ni
Hapana, sijakuwa na do, but sahii ndio naweza sema God at least ana provide according to my mahitaji yangu as a man. No.
Mm.
So usijilimit, wacha God ndiye akupe do at the best limit of your knowledge and what you have as a parent. No.
Wow.
So mi nashukuru God cause niko na bibi mpoa, niko na mtoi, na wote sijaisikia mtu ana complain by the way, na yote ni through God.
Kila kitu iko sawa.
Unaona?
Ako responsible mami.
Eh, kuruka ball.
Okay, wewe time uli hatuko na ball. What came to your mind honestly?
We, nilikuwa nimeshtuka.
Mm.
We, kwa mzazi si mchezo.
Mm.
Nilikuwa na stress sana.
Mm.
Kashindwa, we huyu jamaa ataruka ama hataruka. Yaani nilikuwa na tense pia.
Mm. Mm.
Eh.
Peter, na hiyo time ulikuwa aje? Ulikuwa una were you stable you as a person ama did you tense huyu anaweza kukuruka? Unajua pia kuna wanaume huruka mimba. Was he stable hiyo time?
Ah, nilikuwa kwa auntie yangu sana naogopa.
Mm. Mm.
Tukiwa tunakaa vizuri huko sasa nikaona we nikipata bola hapa ndio nisha nini. Kashindwa nitamwambia aje. Sasa unaona, yaani tukuwa vizuri sana but nikasema tu.
Mm. I do.
Eh.
I don't so. Say you stay together.
Sai
Mna stay together in the same house.
sai tunakaa naye pamoja.
How many days, years, months together?
One year.
Kama ni
Eh.
Yani,
ulimuingiza box when?
tumekaa kama sahii it's about 1 year and a half tangu tukae pamoja through the journey of life and struggles pia. But nilimeet tu in a very complicated way. Sikukuwa na expect itakuwa hivi, but we thank God where we are.
Complicated aje na vibes ni vibes.
Ah, unajua pia ina depend pia na mtu na pia na kuna kila mtu ako na type yake.
Mm. Mm.
Unajua unaweza enda kwa mwanamke umkatie akwambie you're not my type. Maybe anaangalia the gender, anaangalia the according to the dressing code, vile the appearance na check.
So wewe ukimkatia hakuwa type yako ama
Nilishuku sita yes ataniona mi si type wake.
ulimpata wapi kwani?
Wa supermarket tu.
Mm.
Hizi ndo wale tunaendaga nini window shopping na tunapata being gifted there.
So hapo ndo ulishuku hizi ni nini ni
Juu sasa unajua alikuwa na expensive life, then mi pia nilikuwa bado sijasimama poa. Yeah, so kasema tu a try out a man is a man. Anything can be possible, unaona. So at first sikujua it happened because it took like 2 weeks hivi kabla I respond after nilimpea number, because alisema obviously I can't give you my number. Unaona. So it's better I just give you yours then tutaongea. If possible nikipata hiyo time yako nitakupigia.
na akakupigia.
Kanipigia, then we started na talking, Kidogo kidogo tukajuana vizuri nini nini, tukaenda date ya kwanza. I remember sikuwa na domo babes, ndio? Yes, ilikuwa punch. Tukaenda tu place kama kakafe hivi kadogo kibandaski. From there nikapenda tu vile si mchuzi, unaona. Ana cope tu na vitu. Ana understand pia mfuko yangu, unaona. So nikajua God ameni bless na nika tie up my ties na ndo tuko hapo.
Wow.
Mm.
Baby girl, did you picture yourself mtakuwa hapa soon?
Yeah. Ai, hata sikuwa na expect. Wa, kweli.
But do you regret?
Ah, si regret juu ni hard working.
Mm.
Yeah, ananipea attention, time.
Mm.
Yeah, a good guy.
Hii wiki acha niwasumbue kidogo. Hii wiki I was favoring girl childs.
Mm.
Mm.
Na today is on a Thursday. Tomorrow probably is on a Friday.
Mm.
Friday we have movies by IMAX. And since story yenu inanigusagusa kidogo, I want to sponsor your movie mwende out kidogo.
Okay.
Two Rivers ama Garden City, choose one kwanza.
Mm.
Gani na sa Garden City.
Garden City. Eh.
Hii hata is even easy and closer.
Mm.
Mm.
Movie na ka KFC kidogo,
Mm.
kule machicken na burger pia kidogo on us. Ndio muendelee kuwa positive kwa society.
Eh, ni kweli.
Nice.
There is no best time for marriage.
Mm.
Marriage can happen. You can marry at 40 and have the worst marriage and nightmares in life.
Mm.
Ni kweli.
You can marry at 20 and have the best and successful marriage. What matters is maturity and being real with one another.
Mm.
Mm.
And I believe you are real to your girl. Yeah. Isikuwe wewe ni yule mwanaume uko na huyu uko na mwingine.
Yes. Ndio huyu aseme. Sasa
Zingine unajua hizi jua, zingine nimekuuliza because you know yourself best.
Mm.
Unajua ni mtu anajijua.
but
Kuna vile unajua mtu na vile anajijua.
But since tuko na yeye sioni kama kuna any replacement. She's the best and she's the only best I always own, and I thank God for making her the best for me.
Wow.
Yeah.
Anakuanga romantic kama anajichocha.
Eh, ni hivyo.
Anakuanga
Very caring, romantic.
anakuanga, how do you take your phones in a relationship? Do you allow your partner to look at your phone?
Okay, unajua phones mostly mi yangu naendanga through. Mi humruhusu tu anafanya mambo yake.
No, today because it's baby girl's day, I start with men's phone. Natamani tu we go through it. Kama kuna red flag, so what?
Mm.
So out.
Mm.
Siku lazima tusafishe tujue ka things are real on the ground. Because you could be pretending hatujui. Si ni kweli? Wewe leta tu simu tuangalie na madam.
Is it that necessary?
Si hata is it that it is very necessary because kitumia that
Mama leo ni kunisafisha.
choma shule na wanafunzi.
Okay. Okay,
Karibia kidogo utoshe frame ndio tukuona. Wasije wakasema pita tu. Wasije wakasema oh,
okay, it's clean. You can check.
wewe usiseme it's clean. Mami wewe ndio unishikie mic. Kaa tu karibu, usijitoe ka nini. Nyinyi ndio mnakuwa na mabibi kumi kumi. Mnaharibia wanaume jina, si ndio?
Mm.
Then you launch. I hope hakuna mtu tumia hii simu, si ndio?
Eh?
Kuna mtu tumia hii simu.
Ah, ni mimi tu na yeye.
Umekaa na for how long?
Tukiwa pamoja. Sai mimi yangu it's about now one year.
Umekaa na hii simu for how long? Okay. Biga. Pata na kucheza tunakutafutia another tall, dark and handsome boy. Okay?
Mi najua hizi ni cheat.
Mbona? Kwani ana sehemu wanaume wengine wako nazo?
Jichocha tu hivi kuingilia kwa choo mimi sitakuwa.
Jua ananipenda.
Haya watu. Honi. Niangalie. Honi haiko. Na kuna msichana alikwambia they are hot. Wet naangalia haiko. Kwa smash haiko. CD
Ah, yeah.
haiko.
Eh,
Labda naitaka condom, naja niangalie condom.
eh.
Haiko. Mtumiangi.
Hmm?
Haya, second born akikuja this year sitaongea. Hii tu.
Eh, mwingine bado ni mdogo, hatuwezi sai.
Bora mnafanya tabia mnajua mnafanya. Hakuna kitu iwezekana. Hata hiyo ya kwanza mngeulizwa hamngejua.
Ah.
Ay.
Tuende hizi mababes. Hata sijasikia vibaya. Unaitwa hapa babes, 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 babes nika jamaa ataiti mtu mwingine love. Hata sitaki kuambia I love you bwana. Babe, babes, babes.
I love you ni emoji ya huyu pekee.
Nipe watu. DNB. Tapata ukai faithful bwana. There's something I'm missing.
You can go over it again and again. Think of the words you want. My phone is there. I can check.
Abortion. Ndio wasichana wanabota hapa juu ya mimba zako. Na iko. Acha nisikuforce na makosa sioni. Nisikae mtu hataki kuwapeleka movie.
Mm-hmm.
Iko sawa, iko sawa.
Thanks.
What I do to left, I do also do to right. Baby girl. Si ati naonea maboy child tu ukislay tu hapo.
Yangu unaangalia
Huwa bado my woman. By then nimeka watu wa move on your life.
Mm.
Sasa basi mwende move mjibambe. Ungekuwa mmekaa 4 years hata ningepatia mbuzi. Four.
Ah, yeah. Lakini you're going to be there soon. Utafika tu pole pole.
Ah, mdogo mdogo tu.
Mm.
Geta haitaki haina maki. Si mmekaa na for how long?
like 1 year 4 months hapo. Sijakaa sana na hapa.
Share about party.
Mm.
Kwa hiyo karibia. Ashai about party. Unajua natafuta words zenye na
Maybe maybe sasa aseme mimi sijaisikia hiyo.
hebu nimuulize kitu na mimi na hebu kiasi.
Tu kama wanaume. Tungoje tu hapa. Kuna mtu hapa sijui ni anti yake ama anti Sid Ruaka.
Mm.
Alikuwa na singi Ruaka ama
La, ilikuwa kitambo. Mm.
kwa unaona nikiangalia alimtext huko last year. Tiwe ni mtoto mjinga sana, mbona ushiki simu zangu alafu unaambia watu nilikufukuza? Akasema, "Leave me alone guys, I know you have money na hata mimi nimetosheka na madharau. I don't value you as my relative anymore. It is Cliff your son who raped me. Si mimi nilimtaka.
Mm.
How can I seduce my own cousin alafu mnaniforce ni abort so that I can die? Mseme ni mimi nilitaka. Sitaambia watu but ni sawa. Na usikuwe concerned about me cause hukujali ukinifukuza usiku. God bless you guys and I'm not interested in you anymore. And thank you for hosting me hata kama ulinitesa. Nikikufa isikuwe your business. I hate you. What I faced in your house is hell. Even your own husband who is my uncle alilala na mimi akanithreaten na nilinyamaza. Nilidhani my life in Nairobi itakuwa poa but ni sawa. Najua hata nikiongea mtaamini. Abortion nayo sitafanya, heri nikufe na mtoto wangu abaki. Hii ni message ya March. Hii ni message ya March, so sielewi March. Mtoto wenu birthday ni?
Sasa yeye anaweza kuwa nagonga kama maybe, yeah, anaweza kuwa around 6 months hivi. So me I'm confused like bro, mi sijaisikia story kaa hii. Mm.
Unajaribu kuangalia.
Sijaiambiwa anything.
Alikuwa na stay na nani?
Innocent yake.
Anti yake hapo Ruaka kama.
Mm.
Alikwambia ako pregnant, ulikuwa una stay na yeye ama?
There. Okay, hiyo ni nini ilifanya nikatoka huko, hiyo story ilikuwa inaniambia sijui wao wamekosana na auntie yake. So mi sikujua the clear information cause ile tu unapenda mtu. Kamwambia we come to stay, whatever will happen will happen. Kenye tutapata kidogo tutakula. So ikakuwa hivyo. So ndo baadaye
Mkastay na wewe ulikuwa una stay kwako
pana si ilibidi nitoroke kwa my uncle. Na stay kwa my uncle. So juu pia uncle wangu unajua ni mtu mwenye nilikuja nikamcomfort hiyo story. Niambia hawezi manage kukaa na mimi na hiyo dem kwa nyumba moja. It's a hell. Haiwezi happen. So tukaachana tu na uncle yangu juu yake. Kakuja ikabidi nitafute nyumba ya pesa kidogo 1500. Unaona. So imekuwa times whereby pia maisha imekuwa ngumu ngumu nini nini. Tukakosa pesa ya kulipa keja, hata hiyo 1500 ilikuwa ngori kupata. Juu unapata we niambie una work tao. Unapewa tuso na unaosha vitu mob, mavyombo nini nini. Msee,
na wazazi wako.
I'm an orphan, orphan dudes.
So, total orphan, no mom, no dad.
Wote.
Kuna siblings?
Hapana, sina siblings and I'm an orphan bro. Nilizaliwa tu mi solo then kaka kidogo na mzae akapass. So hata madhe sijamuona poa usikii. Sijamuona.
Hebu tumuulize sasa.
Eh, hata comfort sahii inaweza kuwa ngori. Sikia tu my heart is broken bro.
Twende tu tumuulize.
Let me act like a fool.
Nataka ni judge niki. Ongea tu hivi nikuulize swali tu. Ma, akuja tu akuulize tu.
Unadhani kuna shida pale?
Oh, babe.
Sijui nilie, sijui nicheke.
Mm.
Confused.
Yeah.
Nikuite Masi ama nikuite babe, what do you prefer?
So tu na hapa tu tumuulize tu.
Don't know. Mtoto hajai niita pasi. Bora uniite sahi.
Hebu jiulize mbona naweza kukuita hivyo sahi. After just a short time, mbona nikuite hivyo sahi?
Sijui kwani nimekukosea.
Sinaja, I have always loved you.
I know I love you too.
I gave everything to you. My heart, soul, sacrifices zote given to you.
Yeah. Mm.
Sindio?
Mm.
Okay, ulikuwa Ruaka. You remember the time you remember uko Ruaka?
Mm.
Yes. You told me mmekosana with your aunt.
Yeah.
You recall that? Ukaniambia unataka come. Sindio? Nikakwambia the moment sina keja.
Mm.
Nikakwambia I want to confront my uncle mwenye naishi naye. Nione kama anaweza kubali kutuhost wote, sindio?
Yeah.
Ikashindikana, sindio?
Mm.
I went violent. Tukakosana wote na wao, sindio? I moved out without knowing where I was going, but for you guy, sindio?
Yeah.
Nyumba ya kwanza tuliishi kwa 1500.
Yeah.
Unajua hiyo deni ilitoka wapi?
Ah,
Nilikopa.
ni kwamba nani kwani?
Fred. Ndio, usilale nje. Nicheki.
Mm.
Hata Fred alikuwa ananiaibisha kama barabara nikipita JA 1500. But nilifanya kazi ya ule, unajua nani, Franco. Si alikuwa anataka wasee wa kwenda kutoa nini, unblock sewage.
Mm. Eh.
I remember that time nikikwambia naenda kufanya hiyo shughuli.
Mm.
Hapo ndo nilipata doa ya kulipa huyo Fred. Ndio. Alafu, is this your phone? Unaweza check tu time vizuri. Usome kenye iko hapo. Please. Sina ubaya. Just with a clean heart. As you finish, Nipe tu clear information about everything that I have just seen there. Yani, ona, the only thing I want, Unanisikia? I want you to give me the full information, the whole truth. Because now I'm fucked up. Niambie tu. Niambie if I'm supposed to be paid this way, if I deserve this kind of punishment. Hebu simama. Simama niambie tu ukweli. Bro. I'm fucked up, bro. Jinsen, eh? If that's the truth, huh? Then I'm dead. For fucking 1.5 year. It's wasted, bro. We, angalia tu, angalia huu bro, useme ukweli. Ni nini sijai kufanyia?
Play.
No, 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 wait, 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 wait. Wait, before you even explain, I want you to remember where you came from.
The struggles, the pain, the sacrifices. Damn, so you know. Yeah. I was never born in a rich family, and you know that, bro, I'm an orphan. Okay. The only person I was able to kumwona was my dad. Ndiye aliniraise nikafika around 14 years hapo hivyo, then akapass. Okay. So nimeishi na, nikachukuliwa nikaishi na my uncle. Okay. Uncle wangu nilikuwa nakaa na yeye, alikuwa na watoto wake. Okay. But I was doing every chores in that house, kupika, kuosha nje, kufanya nini. And it's your uncle. Trust me. Mpaka kuosha mpaka mafi za dogi kwa compound. Alikuwa na nyumba poa, smart. Okay. I was like a shamba boy. I came to a point nikaona hai make sense. I don't have to struggle for all this na nikuwe this embarrassed like this. Check. Nikaamua katoka kenda kastay na my stepmom. Stepmom pia ameniraise kiasi kiasi, pia unajua tu mambo ya mama wa kambo, huwezi manage. So even the school I studied in a very complicated way. Kuteswa, kufanya nini, unaenda shule unarudi hata food hakuna. Unaambiwa ndo hizo vyombo, ukileta kiburi, being beaten like a dog, no one cares. Nacheki. So mimi kabidi tena kwa stepmom nikaona ni struggle. So unajua babangu alikuwa amezaliwa watatu, so nikaomba niende niishi na huyo uncle yangu sasa mwenye alikuwa huku Nairobi. Nacheki. Niambia unaweza come ustay huku juu hizo mambo za katikati siwezi kuambia cause most of them is complicated, mambo na shule sikuenda nini nini, so it's not much important, okay. So nikakuja Nai kaishi na huyo uncle yangu, pia ilikuwa no freedom zone, pitia life hard nini nini, but nikatumwa siku moja niende shopping kwa super. I wasn't well dressed up, nacheki, but nilikuwa na appreciate kenye niko nayo, hiyo kidogo napata na thank God, nacheki. So tulimeet up na Masi, kamkatia first. Nikienda hapo nilimkatia before like nitoke super, tulikuwa tumesumbana sumbana cause nikienda kuongea naye kidogo anaingia roho ingine, ingia hiyo roho ingine, but kenye roho imependa
Mepe.
So nikachase tu, nikakuwa ni kama nafanya shopping kubwa na hakuna. There's something I'm hiding to. No.
Mm.
So tukakubaliana, kaniambia hizi nipea namba yake, nimpe namba yangu. Kampea namba yangu, roho safi. Akani promise atanicall, hakunicall. So mimi kanitoka kwa kichwa because I had my things going on. Kakuja nikakuta siku moja amenipigia. It was on a Sunday after maybe 2 weeks hivi. Na Sunday nikapata mtu amenipigia, but I wasn't close to the phone. So nikapata missed call. I called back. Kama, "Hey, I found your missed call and who are you?" Akaniambia, You forgot. I'm Masi." Kaambia, like, which Masi? I don't remember giving out my number to a lady called Masi because already it has been long. No.
Mm.
Ndio akaniambia Masi ni ule dem mlipatana kwa super. Oh, Masi, yes, so tell me. Akaniambia today ndo nimekuwa at least available. So hata we can meet and discuss kenye ulikuwa unaniambia at least when I'm free. Okay? Kaambia what time? Niambia around saa 9. Kamwambia sawa, ina shida, saa 9 it's okay.
Mm.
So ikafika hiyo saa 9, I dressed up well, tukapatana. I had only like 500 shillings in my pocket. Kampeleka out, Kwa kibandaski, kakula chips nini nini, kabaiwa soda. You know, I spent there 5500 shillings. Ujue mimi sijui naenda kukula nini, but ile happiness and ile feeling ya kupenda mtu, you know you can do anything. Unaona? So kakuja baadaye baadaye hivi kaniambia oh, wamekosana na huyo anti yake wa Ruaka mahali anakaa. So it's a long story but anataka tu kukam. Unaona? So after kukam, obvious mwanaume zilalisha, nikachangamkia cousin wangu. So after some weeks akaniambia, hey baby, you know what, I'm feeling the symptoms sio poa nini nini. I feel like I'm expecting someone. Niambia, you're expectant. Eh. Ah, tunaweza enda kupima. Akasema, eh, tunaweza enda kupima. Tukaenda, kasemekana tuko na ball. So I didn't go further deep kufuatilia ni ya mwezi gani nini nini na check. Because I knew I was the only person close na yeye na mimi ndo nilikuwa na mdate. So zamani nikachukua responsibilities. Unaona? So after hapo kabidi nitoke kwa my uncle. Juu nilikuwa willing already nishapata mtu, utafanyaje? Unaona? Kabidi nimchukue.
Which nikimuuliza sasa, masi, hiyo boli ilikuwa ya huyu? Hmm?
It's a long story.
Sasa yes or no, ilikuwa yake kweli? Hmm? Ambie tu kweli ajijulie. Yeah. Ilikuwa yake.
Si talk.
Ilikuwa yake. Because hata ukilia na we don't know the truth what happened. Hmm? Ilikuwa yake.
Story ni complicated.
Complicated aje?
We want to hear the side of the complicated story.
I can explain.
Oh, ilikuwa complicated aje? Hmm? What happened?
Cousin.
Huh?
My cousin aliniua.
Your cousin. Na huyo mwenye ulisema bibi ya bwana yake pia ndio bwana yake ama ni nani?
Ni uncle yangu.
Hmm. Wote walikurape ama ni mmoja?
Wote.
Cousin yako ako wapi?
KU.
KU. Na uncle yako?
Korwa.
Anti yako alijua hii?
Hata singeweza kumwambia. Hata sasa nimepitia huko. Sijui angeniua angenifanyia nini.
Ulikuwa unaishi na wao?
Yeah.
Uko how old? Sai?
21.
Fanyie tu hivi. Mkuu, kitu ni complicated sana. Tukatie tu hiyo kitu tuisolve tafadhali. Kama tu. Kama tuongea tena yule ende unini na yule tu akuni. Tafadhali. Mkubwa. Muongee tu na yeye tafadhali. Muongee tu na yeye. Kuja tu mami. Sasa tunaongea na boy check. Tuambie hiyo story. Sawa. Acha waongee huko.